Hapo. Loudspeaker. Inasema ti ti. Ako mteja. Ngoja. Haingii. Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja tu. Si ni 0794537928. Ama ngoja tu, ngoja tu, usiwe na haraka, usiwe na haraka. Leo tutajua mbivu na mbichi. Usiwe na haraka. Leo uko live, uko live katika Melissa. Mbona inasema hivyo inakataa? Yes. Hapana. Kama inakata. Ako na namba ingine? Mia umesema? Ha? Mbona inakataa? Why? Haingii. Ndio hiyo nimeweka 0794537928. Imekataa. Bwana Brian, Alex leo inafanya ti ti then ina hiyo inamaanisha nini?
Mteja.
Eh?
Network.
Network. Network. Hatushindi kumtafuta, tunamtafuta. Bwana Brian, uko na hiyo simu yetu ingine iko na network. Kuna simu yetu iko na network hapa. Aha. Ngoja tu. Ni yake. Yangu iko full. Ehe. Ndio hiyo. Ndio imeingia, umesikia? Inaingia. Hello. Bwana Alex. Mambo vipi? Unaongea na James Wesonga. Na kuaga katika show fulani hapa. Show ya Melissa TV. Tunapatikana katika mitandao za kijamii kama YouTube. Tunapatikana Facebook na hata X na kila mahali, all platform, hata Instagram. Kuna dem nimepatana naye hapa kwa barabara na huwa tunafanya show ambayo inaitwa Loyalty Test, na huyu dem ametuambia kuwa anakutambua mbaya sana. Sasa tukamwambia ako live saa hii, ako live kwa show yetu saa hii tuko live. Tukamwambia akutaje jina, akatutajia jina yako. Sasa ile kitu ningependa kukueleza, unaweza tuambia tu huyu msichana ni nani ndio ajue yeye alafu baada ya hapo utaongea na yeye. Anataka tu kujua tu jina. Sasa hatuwezi kuambia ametoka wapi, yeye anataka kujua kama unamjua jina. Ako Nairobi na anasema anakutambua mbaya sana, hata amekutaja jina yako. Sasa yeye anataka tu umtaje tu jina yake. Hata anasikia saa hii tumemwekea loudspeaker anasikia. Mtaje tu jina. Mtaje tu jina. Si ni demu yako, mtaje jina. Unacheka bwana. Wacha cheki, mtaje tu jina alafu utaongea na yeye. Anataka kuconfirm kama ni ukweli yani. Hebu mtaje tu jina. Ati anaitwa? Anaitwa nani? Ako hapa tuko na yeye. Hata nitakupatia after umemtaja jina, nitakupatia uongee na yeye. Hello. Bwana Brian Okemo. Maajabu hayo. Alex amekata simu. Alex amekata simu. Unajua hata ametuambia Bwana Brian anasema huwa anatuona iko hapo, huwa anatuona kwa show.
Aha.
Anajua Melissa. So nataka tumpigie tena. Si ndio?
Kwa mara ya mwisho.
Kwa mara ya mwisho bwana Brian. Tunampigia tena tafadhali. Lazima ataje jina. Credit iko ya kutosha. Ngoja nichukue, eh. Haina shida, amekataa lakini ni sawa.
Unataka?
So tumpigie tena ama tumpigie? Ebu na nikakuuliza juu tuko live hapa. Tuko live hata kwa YouTube utaipata hapo. Wacha nikuulize jina, nikuulize swali. Wewe umeonaje mbona amekosa kukutaja jina? Yaani wewe ukifikiria ni nini? Anakuanga hivyo, ni mtu mmoja ama anaogopanga ama? Kwa sababu tumemwambia ataje jina, akataja jina, lakini wewe ushatuambia yeye ni nani. Sasa unajua mimi nikiangalia hata nakupigia. Sio yeye, si ndio? Sawa. Ngoja, bwana nani? Ehe. Wacha nikuulize hivi. Nampigia saa hii, lakini kabla nimpigie kuna vitu ningependa kuuliza. Ametuuliza ni nani huyo? Kwani lazima afanye confirmation? Sababu ametuuliza ni nani huyo? Ako wapi, anaishi wapi, ako wapi saa hii? Hujui, si ndio? Tumpigie tena. Haya. Alex. Alex. Ngoja kwanza kabla tumpigie Bwana Brian Okemwa. Wanasemanga ati loyalty test inakuanga ya uongo, ati ni scam, si ndio?
No. We are live now today.
Hasa leo tunaenda kupata ukweli, si ndio?
Naam.
Tujue leo ukweli, si ndio?
Kabisa. Naam.
Kwa sababu unajua vitu mingi zimekuwa zikitendeka, tunaona hata kuna siku tulisuluhisha nini nyingine ya dem fulani. Alikuwa anaitwa nani?
Juliet.
Purity. Si unamkumbuka?
Yeah. Yeah, Purity.
Purity ule wa Imara Daima hapo.
Naam.
Alisema ako na mshikaji, si ni kweli?
Kabisa.
Wakati tulimpigia alisema aje?
Matokeo yalileta.
Alisema mimi hata sijaisikia jina kama hiyo.
Matokeo.
Ati hata ameshangaa.
Ndio matokeo.
Ehe.
Naam.
Lakini kwa ajili ya muda na wakati, Bwana Brian, hatutampigia. Kwa sababu unajua pia msichana lazima tumpe ile like unajua huyu jamaa kwanza ametuonya akatuambia sijui niko wapi, sijui niko mahali kwa kelele, mngoje kidogo nitawaambia baadaye, au sijui, unaona? So inaonekana hatutampata kwa sasa hivi, si ni kweli? Nimpigie. Haya, demo anasema anataka kujua ukweli.